Asifiwe sana. Karibu sana kwenye kipindi chetu hiki kizuri kinaitwa Huduma ya Kristo. Kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Lakini pia nikusihi sana katika somo hili unisikilize kwa makini sana. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu au wewe ni kiongozi au wewe ni mtawala kwenye jamii, kwenye ukoo, serikalini, popote pale ulipo, kama una nafasi yoyote ya kuongoza wengine au nafasi yote ya kitumishi, basi unafaa unisikilize kwa makini sana, maana hili ni somo ambalo litakusaidia. Lakini pia kama una malengo ya kuwa kiongozi au ya kuwa mtumishi au ya kuwa mchungaji, ya kuwa mwinjilisti, au ya kuwa hata ni mwenyekiti wa mtaa au diwani, yaani una malengo katika uongozi wa aina yoyote ile, unafaa leo unisikilize kwa makini mno, sababu hiki ndio kitu ambacho kinafanya watu wengi kutokupiga hatua. Leo nataka nifundishe somo linaloitwa kwa lugha ya wenzetu ya Kiingereza Witchcraft and Wizard Operation. Witchcraft and Wizard Operation. Kwa lugha ya Kiswahili kazi za kichawi na uganga wa kichawi. Kazi za kichawi na uganga wa kichawi. Lakini siku ya leo nataka nianze na kufundisha kwanza kwenye eneo la uchawi. Na leo sitaki tu kuongea kwa maneno yangu, maana mimi ni Mkristo na ninaishi kwa mujibu wa Biblia. Ingalikuwa Biblia haijagusia haya mambo, na mimi nisingekuwa na haja ya kufundisha. Ukisoma kitabu kile cha Hesabu 23 mstari wa 23 anasema hapana uchawi juu ya Yakobo wala hapana uganga juu ya Israeli. Huyu ni Musa anaandika kwenye Hesabu kwamba hapana uchawi juu ya Yakobo wala hapana uganga juu ya Israeli. Hii maana yake ni nini? Kwamba uchawi unajihusisha na Yakobo, lakini uganga wa kichawi unajihusisha na Israeli. Yakobo ni nani? Yakobo ni baba wa Israeli. Yakobo ni baba wa jamii. Kwa hiyo uchawi unajihusisha na utawala, uchawi unajihusisha na uongozi, uchawi unajihusisha na utumishi, uchawi unajihusisha na ubaba au ulezi. Lakini uganga wa kichawi unajihusisha na familia au jamii. Kwa lugha rahisi sana, mahali popote penye uchawi, ujue ule uchawi umemkusudia kiongozi. Mahali popote penye uchawi, ujue huo uchawi ambao hapo mahali umewekwa, ujue aliyekusudiwa ni huyo mkuu wa hilo eneo. Maana uchawi unadili na ukuu. Uchawi haudili na jamii. Uchawi haudili na society au familia. Uchawi unajihusisha na ukuu. Lakini ukija kwenye uganga wa kichawi sasa, ule ndio unajihusisha na taifa, na jamii, na familia, na ukoo. Uganga wa kichawi ndio unaingia huko. Na Biblia kabisa imeweka wazi kwamba hakuna uchawi juu ya Yakobo, katajwa Yakobo. Alafu hakuna uganga juu ya Israeli. Israeli ni taifa, Yakobo ni mtu. Yakobo ni baba wa Israeli. Yakobo ni baba wa taifa. Yakobo anapewa jina la kuwa Israeli baada ya Mungu, baada ya malaika kumbariki, ndio akapewa jina Israeli, kwamba hili ni taifa. Kwa hiyo uganga wa kichawi unajihusisha na taifa, jamii, ukoo, familia. Uchawi unajihusisha na wakuu. Kwa hiyo kama wewe ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji, ni nabii, ni mtume, ni askofu, ni mwinjilisti, ni mwalimu, ujue uchawi unakuhusu. Ujue uchawi unakuhusu. Yaani kama hapo mtaani kuna uchawi, ujue ule uchawi wote ule unakulenga wewe. Kama wewe ni mwenyekiti wa mtaa, wewe ni diwani, wewe sijui ni balozi, wewe ni rais wa nchi, wewe ni waziri, wewe ni mbunge, wewe ni mzee wa ukoo, wewe ni baba, wewe ni kiongozi wa familia, bila kujali wewe ni mama au ni baba au ni mtoto au ni house girl au house boy wa pale nyumbani.
Kama tu umeshika na nafasi ya uongozi, upo kwenye malango, ujue kila uchawi unaofanywa kwenye hiyo familia unakuhusu wewe. Ni wewe ndio mhusika. Maaskofu wa makanisa wao ndio wahusika, wachungaji wao ndio wahusika. Sasa hauwezi ukauzuia uchawi, hauwezi ukauondoa uchawi kama haujui uchawi. Narudia tena, hauwezi ukauondoa uchawi kama haujui uchawi. Uchawi unashambulia akina baba. Biblia inasema hivi kwamba baba ni kichwa cha familia, cha mkewe. Maanake uchawi ukitupwa kwenye familia unamfuata baba, unamlenga baba, sio mama, sio watoto, yeye. Uganga ukifanywa kwenye familia, ujue anayegangwa ni familia au ni watoto, si baba, familia. Hata Yesu anasema kwenye ile Isaya 61, anasema mstari wa kwanza, roho ya Bwana i juu yangu, maana amenituma kuwahubiria masikini habari njema, kuwaganga mioyo, kuwaganga wale waliovunjika mioyo. Kwa hiyo pia uganga upo kwa Mungu, uganga upo duniani, uganga pia upo kwa shetani. Hebu niweke vizuri hapa. Niweke vizuri kwa sababu hapa hata Yesu pia amesema yeye pia mojawapo kati ya kazi ambazo ametumwa kufanya hapa duniani ni kufanya pia uganga. Kuna uganga wa kimungu. Ndio ule ukisikia mtu anaitwa kanisani anaombewa, ule ni uganga wa kimungu. Mtu anaombea maji, alafu na maji yale kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, alafu mtu anakunywa anapona. Mtu anawekewa mkono, mtu anafanyiwa ishara za kimungu. Ule ni uganga wa kimungu. Alafu kuna uganga wa kisayansi huu ambao mnaita udaktari au utabibu. Ile neno dokta kwa Kiswahili ni uganga. Neno ile daktari au dokta kwa lugha ya Kiswahili yule ni mganga. Unasikia kuna mganga mkuu, sijui mganga mfawidhi, sijui mganga msaidizi, unasikia ile. Kwa kuna mganga wa kisayansi au anaitwa tabibu. Mganga wa kisayansi kazi yake yeye pia ni kuwaganga watu kwa sayansi. Alafu kuna waganga wa kienyeji. Hawa waganga wa kienyeji wale ambao wanawatibu watu kwa kutumia miti. Kwa mfano ukiangalia kwenye historia Waarabu walipokuwa wanaingia huko Afrika, waliwakuta Waafrika wakiwa wakiumwa, wanachukua majani wanakula, alafu wanapona. Kwa hiyo wakawaita hawa ni waganga wenyeji. Kwa hiyo ikaenda waganga wa wenyeji, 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 ikawa waganga wa kienyeji. Ni mtu ambaye anajitibu mwenyewe kwa kutumia mitishamba, kutumia majani, kutumia mizizi. Mtu amesikia tumbo linamuuma, akaenda mtu yoyote ambaye sasa hivi akiumwa anaenda kuchukua mizizi alafu anatafuna anapona, ule ni uganga wa kienyeji. Mtu ambaye amepata sijui ni mafua akaenda akajifukiza, ule ni uganga wa kienyeji. Baada ya hapo sasa unaingia katika uganga wa kichawi sasa. Uganga wa kichawi. Kwa hiyo ziko nne. Kuna uganga wa kimungu, kuna uganga wa sayansi, uganga wa kienyeji na uganga wa kichawi. Sisi Wakristo tunapambana na uganga wa kichawi. Hii ya sayansi hatuna kabisa vita nayo kabisa. Uganga wa kimungu hiyo ndio kabisa tunaipenda sana. Uganga wa kisayansi pia tunasapoti. Ambacho hatusapoti ni uganga wa kichawi. Hiyo tu. Hiyo ndio tu. Na Biblia imekataa kwamba hakuna uganga wa kichawi juu ya nini? Juu ya Israeli. Sasa leo ninaomba nisiongelee uganga wa kichawi. Naomba leo niongee kwanza nianze na uchawi, alafu baada ya hapo nafikiri kipindi kinachokuja ndio nitaongelea sasa hiyo uganga wa kichawi unakwendaje na jinsi unavyoathiri watu na jinsi ya kuondoa na jinsi ya kabisa ya kufanya ukatokomea. Sasa uchawi ni nini? Naomba kabisa nitafsiri kwa Biblia. Nisitumie akili zangu, nisitumie maneno yangu. Mungu anamwambia Adam, Mnaweza kula miti yote katika bustani, lakini mti huu msile, wa ujuzi wa mema na mabaya. Siku mtakayokula hakika mtakufa. Kwa ule mti kiuhalisia ni mti wa kifo, ni mti wenye kifo. Miti mingine yote haina kifo, ila ule ni mti wenye kifo. Okay. Tafsiri ya mti kibibilia ni mtu, ni mtu au ni vitu au ni hali au ni jambo linalo. Kwa hiyo ukichukua ule mti ukamchukua na nyoka, unampata mwalimu, unampata mwalimu, unampata na shule. Shule gani? Shule ya mauaji, sababu ule ni mti wa kifo. Usijifunze. Kwa ni elimu ya kuua ili upate mema. Nataka tuangalie yaliyomo katika uchawi. Ukisikia neno uchawi, ndani yake kuna nini? Hii elimu ya kichawi ndani yake kuna nini? Hawa wachawi ndani yao wana nini? Yako mambo matatu ambayo yapo katika uchawi ambayo unatakiwa uyajue. Kitu cha kwanza kabisa ambacho kipo katika uchawi ni kitu kinaitwa astrology. Astrology. Mfano ukisoma kwenye Danieli ile 2:2 pale, Nebukadneza aliita wachawi, aliita wenye hekima, akaita na waganga. Sasa hawa wachawi hasemi wachawi, anasema ni astrologer. Ameita astrologer, au kwa lugha ya Agano Jipya wanaitwa mamajusi. Kwa lugha ya mtaani wanaitwa ni wasoma nyota, wasoma nyota. Bwana asifiwe sana. Ambako hawa wasoma nyota ndio tunawaita ni manabii wa kichawi. Manabii wa kichawi. Katika uchawi kuna manabii wa kichawi ambao ndio wanaitwa astrologer au wanaitwa mamajusi. Na utaona kabisa hawa, nani mwenye uwezo wa kuzuia hawa wachawi ambao ni astrologer au hawa mamajusi? Soma kwenye kitabu kile cha Mathayo 2 pale anaeleza kwamba kuna wale mamajusi wa mashariki waliposikia kwamba kuna mtoto amezaliwa, wakatumwa na Herode waende kule wakahakikisha kama ni kweli amezaliwa, wakasoma nyota kweli wakamkuta. Mungu akawaambia msirudi kwa njia ile. Wakaacha wakaenda kwa njia nyingine. Wanaitwa ni astrologer. Hawa watu ni watu hatari sana. Hawa watu pia wana uwezo wa kujua 2030 tutakuwa na rais wa namna gani. Hawa watu wanaweza kujua kabisa baada ya miaka 100 kuna mtu wa aina fulani atazaliwa. Atakuja mtu wa Mungu. Huyo mtu wa Mungu azuiliwe leo. Kumbuka kile kipindi cha Musa, wale hawa manabii wa kichawi walijua kwamba kuna mtoto ambaye atazaliwa, ambapo huyo mtoto atakuwa ni mkuu. Wakamwambia Farao, wakaanza kuua watoto wa kiume. Kwa sababu gani? Kabisa waliona kwamba hawa watu wakiwa wengi watakuwa na nguvu katika Misri na pia watampata mkuu. Kwa hiyo kila mtoto wa kiume anazaliwa auawe. Kwa nini? Manabii wa kichawi wamejua hawa watu ni wabaya sana, hatari mno. Hawa watu wana uwezo wa kujua nini kitafanyika kesho. Wana pepo utambuzi ndani yao. Bwana asifiwe sana. Na hawa watu au hawa manabii wa kichawi huwa wana faida moja tu. Unapoanzisha jambo la aina yote ile, for the first time lazima watakuja. Lazima watakuja. Wakiingia tu kwenye hilo eneo, wanajua kila kitu. Wanajua hii kitu baada ya mwaka mmoja itakuwa wapi. Hii kitu baada ya miaka miwili itakuwa wapi. Hata kama ni kanisa unafungua kwa mara ya kwanza, wataingia. Watakuja. Wakija tu, wakiangalia tu unajua hili kanisa baada ya miaka 10 litakuwa imara. Itakuwa tishio. Baada ya hapo wanaanza kuweka mipango ya kuzuia. Wachawi pia wana uwezo, yani okay. Mungu anaweza akaachilia neno, wachawi wakalizuia kama watu wasipokuwa makini. Paulo alizuiliwa na shetani. Uchawi ulimzuia Paulo. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Wathesalonike, anazuiliwa asiende na uchawi. Danieli anaomba zile siku 21, Mungu ameshajibu, lakini angalia, wamezuia. Wachawi wamezuia baraka ile isije, unabii ule usije.
Wachawi pia wana uwezo wa kutengua unabii. Wachawi, kama wewe muhusika umekaa vibaya, wanatengua wa jamaa kabisa. Katika watu ambao yani usifanye mchezo ni hawa watu. Ndio maana Musa akasema hivi, msimwache mwanamke mchawi akaishi, msiache uchawi ukaishi, msiache. Kwa sababu uchawi ukiingia mahali tu, jambo la kwanza ni kudestroy uongozi, kuua uongozi, kuua utawala, kuua ukuu, yani kudestroy, kuharibu. Wale jamaa wana akili kwa kutumia hawa astrologer hawa. Wanajua tunavyoelekea hivi kuna rais mchungaji atakuja. Sasa tuanze kuweka mipango ya kuangamiza. Kanisa likaa vibaya. Wanatengua kabisa, wanatengua. Kwa sababu gani? Hawa watu kuzuiliwa kwao ni watu wa Mungu kusema na Mungu. Mungu ashushe uwepo wake uje wazuie hawa astrologer hawa. Hawa manabii wa kichawi hawa. Bwana asifiwe sana. Wanaingia. Hata kama unaanzisha biashara kwa mara ya kwanza, watakuja shosti, rafiki, mpendwa, anakuja anakaa na wewe hapo hivi, anakusoma. Anajua huyu mtu jinsi anavyoendesha hii biashara, akifanya miaka miwili anatoboa huyu mtu. Na baada hapo akishajua tu ama ameenda. Ndio maana mara nyingi sana huwa nashauri wale ambao mnafungua mabiashara, msifanye party. Yaani usifanye ile nini launching, kwamba una launch kampuni. Usifanye. Anza na kitu inaitwa prototype. Anzisha small business, anzisha biashara ndogo, enda nayo biashara ikisha stawi ndio unaifanyia hiyo nani hiyo launching, ndio una launch. Lakini wewe ndio mara ya kwanza unaingia kwenye biashara alafu unafanya launching. Wanakuja wale jamaa wanakusoma, huyu ana watu hawa, ana kampani ya mtu huyu, ana mtu huyu na huyu na huyu na huyu. Hii combination hii ikaa pamoja, baada ya mwaka mmoja huyu jamaa yuko mbali sana. Na akifika kule mbali atafanya 1 2 3 4. Atasapoti watu wa Mungu. Cha kufanya tumzuie leo. Tumzuie leo. Unanielewa vizuri? Ndio maana anaongea Mungu kwa kupitia Hosea, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Anaongea Yesu kwenye Mathayo 22:29 kwamba wanapotea kwa sababu hawajui maandiko na hawajui uwezo wa Mungu. Ndio maana unapofanya jambo kwa mara ya kwanza, epuka mialiko. Usialike mtu, usialike. Anza na wale ambao mnaanza wote. Iwe ni kanisa, iwe ni huduma, iwe ni biashara, iwe ni kampuni, iwe ni taasisi. Anza na wale uliokuwa nao kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa katika uchawi utawakuta hawa wanaitwa astrologer au manabii wa kichawi. Sasa wakishasoma wakajua nini kinakwenda kutokea, ambacho wanakifanya sasa, wanatuma hawa wanaitwa sorcery au sosa. Kwa lugha ya Kiswahili tunawaita ni mawakala au maagenti, mawakala wa shetani wanatumwa. Nani anawatuma? Ni hawa astrologer hawa ndio wanawatuma. Hawa manabii wa kichawi ndio wanawatuma. Sasa nendeni pale, baada ya miaka 5, baada ya miaka 10 Gwajima anakuwa rais. Ingizeni hawa watu, ingizeni watu wa aina fulani ili kuzuia Gwajima asiwe rais. Ingizeni mambo fulani fulani, ingizeni fitina za kidini, dini zigombane ili ujamaa ikifika wakati wake wa kuwa rais asiwe rais. Ingizeni vitu hivi, fanyeni vurugu za kidini ili watu wajenge chuki katika dini, watu wachukie dini ili pia waone huyu mtu hafai. Astrologer, manabii wa kichawi wanatuma watu wao, mawakala, maagenti ambao tunawaita hawa ni watumishi wa kichawi, watumishi wa kichawi, maagenti, sosa. Kazi yao wao ni kufanya kile ambacho wameambiwa na hawa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana angalia, Wakija hawa astrologer wakajua kwamba wewe baada ya miaka 10 biashara yako itakuwa labda imetanuka kwa kiasi fulani, watatuma mawakala wao, wengine hata ni hisa wataomba waweke hisa. Naomba na mimi kwenye hii biashara niweke hisa zangu hapa. Na mimi naomba basi hii biashara yako uniuzie mimi. Mwingine, yani watakuja kabisa hivyo hawa mawakala. Lengo ni kwenda kuharibu. Kuna mtu kabisa atakuja aombe partnership na wewe na kabisa ataingia. Akishaingia tu pale, cha kwanza atasoma ile bidhaa, alafu anaifanyia makosa, alafu anapublish. Kumbe aliyofanya ni huyu mtumishi uliomuingiza mwenyewe katika nini? Biashara. Watumishi wa kichawi wapo, wanaingia mpaka makanisani, mpaka makanisani. Tunawaita ni maagent ya wapo. Wako mpaka makazini, wanaingia. Wanajua fika huyu mtu kampuni hii au taasisi au serikali anasimamia kimungu. Wanaingizwa wale, wanakupindua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na ndio maana angalia mataifa yote ambayo yamejawa na maskini. Angalia, kuna mawakala wengi sana wa shetani wako huko. Yaani kuna wachawi wengi sana wamejaa. Ukiona taifa kama Tanzania lina rasilimali za kutosha, bado hali ni ngumu, ujue kuna wachawi wengi kwenye system. System ile ina wachawi wengi. Watu wa Mungu pale ni wachache, wachawi ni wengi. Angalia utaona. Nenda angalia mitaa ambayo tangu miaka 90 mpaka leo hii haina maendeleo. Pana uchawi mwingi pale upo. Pana uchawi mwingi sana, wewe upo. Ndio, angalia. Angalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana huwezi kumdhibiti mchawi kama humjui. Mchawi analenga system. Halengi mtu mmoja mmoja hivi, hapana. Analenga system. Analenga uongozi. Analenga utawala. Analenga wakuu. Bwana asifiwe sana. Watatu ndio hasa tunaita wizard. Tunaita wizard hawa ambao hawa kwa lugha ya Biblia wanaitwa wanajisi, ambao ni wizard kwa lugha ya Kiingereza. Sasa hebu tuangalie hii nimetoa wapi? Hii nimetoa kwenye Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi 19 na kusomea mstari ni ule wa 31. Hawa wanaitwa ni wanajisi au watianajisi. Anasema 31 anasema, msimwendee mwenye pepo wala mchawi, msiwatafute, ili kutiwa unajisi na wao. Mimi ni Bwana, mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Hapa ni Musa anawaambia watu kwamba msiwafate hawa wachawi ili kutiwa unajisi. Msiwafate hawa wizard ili kutiwa unajisi. Kwa katika uchawi kuna unajisi ambao ndio hawa kazi yao ni kunajisi. Ndio kazi yao. Kunajisi uongozi, kunajisi utawala, kunajisi kanisa, kunajisi baba kwenye familia, kunajisi taasisi au huduma. Hawa wanaitwa wanajisi. Kwa hiyo mahali popote ambako kuna unajisi, ujue kuna uchawi umeingia. Kweli kabisa, umeanzisha biashara yako, anakuja mtu anakufanyia unajisi, anachafua ile biashara. Anachafua ile biashara. Mwingine ni kanisa, analichafua kanisa. Uchawi una mambo matatu. Kuna unabii, kuna utumishi au wakala, alafu kuna unajisi. Matatu haya. Popote ambako haya mambo unayaona, ujue kuna uchawi upo. Usije ukajifanya una akili nyingi sana. Usije ukajifanya una upako mwingi sana. Mahali ambako waona unajisi, ujue kuna uchawi. Kwa mfano leo hii unaona kuna ushoga, ule ni unajisi ule. Maana yake ni nini? Kuna uchawi upo kwenye nchi. Ukiona taifa kuna mashoga, ujue kuna uchawi. Huyu mtu hawezi kuwa shoga, maana yake kuna uchawi umefanywa juu yake. Kwa hiyo sasa kuna mtu ambaye yeye anaweza akawa mchawi kwa kujijua, na mwingine akawa mchawi pasipo kujijua. Kuna wachawi kabisa ambao wao wamezaliwa kuwa wachawi kabisa.
Toka matumboni mwa mama yao wamezaliwa kuwa wachawi. Nafikiri hiyo nitaiongea katika video inayokuja kwamba kuna watu ambao wamezaliwa wakiwa wachawi tangu tumboni. Wao ni wachawi, hao hawabadilikagi hao. Sababu hao ni watumishi wa Ibilisi, amewapandikiza kwenye matumbo ya kina mama. Ndio maana huwa naambia watu, unapokuwa na ujauzito enda kanisani, uje kwetu sisi watumishi wa Mungu, tuweke mikono juu yako ili nafsi ya Mungu iingie katika tumbo lako. Yaani kile kiumbe pale ndani yako kipate nafsi ya Mungu. Wanajisi wapo wa kuzaliwa na kutengeneza. Astrologer pia wapo wa kuzaliwa na kutengeneza. Hawa masosa hawa na wenyewe pia ni wapo wa kuzaliwa na pia wapo wa kutengeneza. Kwa hiyo lazima uwe makini sana. Kuna video ambayo nimefanya iko chini hapo ambayo imeonyesha kuna tukio ambalo leo limetokea kwenye mkutano ule wa Lovi na mkutano ule wa na pastor mmoja mwinjilisti, jina lake limenitoka, sijui anaitwa James, I don't know, jina lake limenitoka. Na yeye pia walimfanyia kile kitendo kufanya uharibifu. Yaani anahubiri vizuri, vyombo vimekaa sawa sawa kwenye kusifu, kwenye kuabudu. Alipoanza kusimama kufundisha mambo ya uchawi, jamaa wale wakavuruga vyombo kule. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anaweza akafanya uharibifu kwa kujua au pasipo kujua. Nakupa mfano wa kichawi. Mtu ambaye ni wakala wa kuzimu ambaye ametumwa kwako kuja kukuharibu. Inakuwa hivi, labda uko pale nyumbani kwako na mke wako na watoto, alafu Mungu anawabariki, anawainueni. Nini ambacho kinatokea? Uchawi unatupwa katika familia. Alafu unaangalia umuingie nani? Labda unamuingia baba. Alafu ukishamuingia baba mnagombana. Kigombana, mama anachukua nyundo anavunja kabati. Mama anachukua nyundo anakwenda kuvunja kioo cha gari. Uchawi ule ni uchawi. Yaani kitu mtafute wenyewe kwa shida, alafu mkafanikiwa kumiliki, alafu mnaharibu wenyewe. Maana yake ni nini? Ni unajisi. Ni roho ya uchawi inaingia ndani ya mtu. Kwa kuna wakati kabisa unaweza usijue kama ndani yako kuna uchawi. Okay, ukienda katika wakala, wako watu wengi sana ambao wanatumikishwa kichawi na hawajui. Wanafanya kuwa watumishi ndani yao. Maana kama watu watakosekana kwenye kanisa, watu wakawa labda maajenti, ikawa ni rahisi kuwajua kimwili, ambacho wanafanya wanapanda mbegu za kichawi, mbegu za uwakala ndani ya watu. Kuna mwingine atapandiwa mbegu ya uchawi kwenye mavazi, kwa hiyo atavaa mavazi ya kichawi. Mwingine atapandiwa mbegu ya kichawi katika kula yake. Mwingine atapandiwa kwenye tabia. Mwingine atapandiwa katika mwenendo wake wa maisha. Mwingine katika mipango, kila mahali. Kila mahali. Ndio maana leo hii angalia, yako mavazi ya ukahaba. Binti mzuri kabisa anavaa mavazi ya ukahaba. Na kabisa kanisani anaenda vizuri, anasali, anamuita Bwana, anamuita Mungu, lakini mavazi yake ni ya ukahaba. Yako mavazi ya kimungu, Biblia imeeleza kabisa mavazi ya Mungu yakoje. Lakini angalia, ile ni kwa ajili ya nini? Ni roho inapandwa ya wakala ndani yake ili kulinajisi kanisa, ili kanisa linajisike. Ni uchawi unafanya. Alafu mchungaji unakaa unaangalia tu. Basi kuangalia lazima udhibiti. Mwingine sio mavazi, ni kwenye mipango. Mtakaa vizuri, mnapanga labda ni maisha yenu ya ndoa. Inaitumwa roho ya wakala, inamuingia mke wako au inamuingia mtoto ambaye mnamwamini, alafu anaanza kupanga mipango tofauti na utaratibu wa kimungu. Ni uchawi huo, ni uchawi kabisa. Kwa nini? Amepandiwa roho ya uwakala kwa makusudi ya kunajisi kanisa. Au ni viongozi katika nchi kabisa kabisa, unaona kabisa rais, majaji wanapitisha sheria ya ushoga. Tunajua kabisa kwamba katika utawala wa Mungu hakuna hivyo vitu, lakini kabisa mtu anapitisha kabisa na saini kwamba hii ni sheria itumiwe, kila mtu na awe uhuru. Umeona eh? Ushoga unaingia kwenye taifa, lakini umeingiaje? Kuna mtu amepandiwa, amerogwa, ameingiziwa uchawi ndani yake, anakwenda kupitisha ile sheria, inapita, watu wanakuwa mashoga, watu wanakuwa malesbian.
Watu wanafanya huo takataka. Kiasili kabisa taifa haliwezi kuuzwa wala familia haiwezi kuuzwa. Ili familia iuzwe au taifa liuzwe, lazima uchawi ufanyike. Rasilimali za nchi huwa haziuzwi wala hazibinafsishwi. Hapana. Ukiona taifa linafanya hivyo, ujue kuna uchawi ambao umefanyika. Na anayezungumza si mimi, ni Biblia ndivyo inavyosema. Kwa mfano nikusomee hapa kwenye kitabu kile cha Nahumu, nikuonyeshe kwa mujibu wa Biblia kwamba taifa huwa linauzwa na uchawi. Nakusomea Nahumu 3 mstari ni ule wa 4, anasema kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba mzuri, yule bibi wa mambo ya uchawi, auzae mataifa kwa ukahaba wake na jamaa za watu kwa uchawi wake. Kwa hiyo taifa na jamaa, kwa maana ya familia au jamii, zinauzwa kichawi. Kwa hiyo ukiona una rais au una kiongozi ambaye kabisa anauza rasilimali za nchi, anauza maliasili za nchi, anauza malighafi za nchi, ujue kabisa hapo kuna uchawi umefanywa. Kuna uchawi umefanywa. Maliasili huwa haziuzwi hata mara moja. Biblia yenyewe imekataa. Biblia inasema hivi, mniombe nami nitawapa mataifa kuwa urithi wenu na miisho ya dunia kuwa miliki yenu. Kama sisi tumepewa miliki za dunia, kwa kila mtu amepewa. Tanzania tuna umiliki wetu, miisho ya dunia ya Tanzania ipo, tunayo mipaka ile. Kwa chochote ambacho kiko ndani ya mipaka yetu hii haitakiwi kuuzwa, sio bandari, sio hifadhi za taifa, sio sijui nini, zile aina zote za maliasili ambazo tuko nazo hazitakiwi, sio tu kuuzwa, kubinafsishwa, hazitakiwi. Anaongea hapo kwamba ukiyaona haya ujue kuna uchawi umefanyika. Ambacho kinatakiwa kifanyike ni uajiri tu, ni uajiri, sio partnership, ni kuajiri, yani mnaajiri. Bwana asifiwe sana. Nitafundisha pia kwa mujibu wa Biblia, unapoajiri unatakiwa uajirije na pia unatakiwa ulipeje watu unapoajiri. Nje ya hapo tayari ni uchawi unafanyika. Uchawi wowote malengo yake ni kumiliki. Uchawi wowote ule, iwe ni astrology, iwe ni hiyo ni uchawi ambao unapitia unabii, astrology, uchawi ambao unapitia uwakala na huu ambao unatumia unajisi. Vyote vitatu hivi vinahusu kumiliki, vinahusu kutawala. Uchawi wa aina yoyote, ukisikia neno uchawi, lengo ni kumiliki au kuchukua milki. Na kumiliki kupo kwa aina mbili. Kuna kumiliki kwa kuumba na kumiliki kwa kurithishwa. Ndio maana Mungu ameumba ulimwengu, alafu sisi akaturithisha. Mimi sijaumba ardhi, sijaumba hewa, ni Mungu ameumba, ila amenirithisha ardhi hii. Kwa kumiliki ni kwa aina mbili. Ndio maana kwa wale wataalamu wa uchumi wanajua, ukishindwa kumiliki kwa kuumba, tafuta kurithi. Tafuta kurithi. Ukishindwa kumiliki kwa kuanzisha, tafuta kurithi. Ndio maana nchi hii ya Tanzania kuna watu hawawezi kumiliki hii nchi kwa sababu si wao wameanzisha, si wao wameumba. Ambacho wanatafuta warithi. Hii nchi wairithi wao. Watarithi kwa njia ambazo wao wanazijua. Baada ya miaka ya mbele watu ndio wanachukua kabisa. Ndio maana lazima ukiwa kiongozi wa nchi lazima uwe makini sana katika hizi mambo haya ya kubinafsisha, haya kurithisha. Kuna vitu upaswi kabisa kubinafsisha. Ni bora vikae viozee hapo. Ni bora vikae kabisa hapo viozee hapo mpaka akija mtu ambaye anaweza akafanya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo yote haya ni uchawi tu, ni uchawi tu unafanywa tu, ni uchawi tu. Uchawi tu. Uchawi huu ukiondolewa, kila kitu kitafunguliwa tu. Tuna watu zaidi ya milioni ngapi sijui, milioni 61 sasa hivi tuko katika hii nchi. Tumeshindwa kuwatrain hawa watu. Tumeshindwa kutrain hawa watu. Tumeshindwa kununua nini hizo rasilimali hizo, vifaa vya hatujashindwa. Hakuna hela, basi watu wazalishe. Watu wafanye uzalishaji. Ardhi ni kubwa sana katika hii nchi.
Lakini tuna watu ambao hawajui kusimamia hizo ardhi. Kilimo tu chenyewe kina uwezo wa kufanya sisi tukatoka katika umaskini huu. Lakini tuna viongozi ambao hawajui kuajiri, wao wenyewe ni waajiriwa. Yaani unachukua kiongozi ambaye yupo kwenye uchumi mdogo, wamuingiza katika uchumi mkubwa. Sasa anaingiaje hapo? Sababu uchumi mkubwa unajihusisha na kuajiri, sio kujiajiri wala sio kuajiriwa. Sasa mtu ambaye hajawahi hata kufungua genge, unampa eti huyu ndo awe ndio waziri wa uchumi au waziri wa fedha au waziri sijui wa maliasili. Huyu mtu hata tu kufungua genge, akafungua genge pale, akafungua duka lika expand, hawezi. Leo hii unampa eti ndo awe kule. Ndio haya tunaongea hapo kwamba uchawi uko mwingi sana katika hii nchi kabisa. Uko uchawi mwingi sana unafanywa katika nchi, unafanywa sana kwenye makanisa yetu haya. Mtu hana wito wa kichungaji, hana karama za Roho Mtakatifu, alafu unampa uchungaji. Uchawi tu. Hauchawi tu. Mtu anapewa askofu, hajawahi kuombea hata mtu mmoja akapona, hata mmoja. Hajawahi kuombea mtu hata mmoja kiuchumi akapanda, alafu unampa uchungaji, unampa uaskofu. Uchawi tu. Ni uchawi tu leo unafanya. Mtu hajui hata kuimba. Hajui kuimba. Huyu ndio atakuwa kiongozi wa hii kwaya. Hajui hata kufundisha. Yeye mwenyewe kuimba hajui. Maadili ya uimbaji hayajui. Afu nampa. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Yesu akasema hivi, wewe ndio Petro, na juu ya huu mwamba nitajenga kanisa na malango ya kuzimu haitaishinda. Kuushinda uchawi lazima ukae kwenye mwamba. Mwamba gani? Maadili. Hakuna uchawi unaoingia kwenye tabia, hakuna. Ukishaanza kujenga strong behavior, ukawa na tabia ya kumcha Mungu iliyo imara, hakuna uchawi unaoingia, hakuna, hakuna. Hutarogeka na hutarogwa. Hakuna uchawi utakao kuingia kwako ukiwa na tabia imara. Mtu ambaye anajua kusimama na maandiko, huyu huwezi kumroga, harogeki. Na huyu pia hawezi kunajisika, huyu hawezi. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani yake yako maadili. Hawezi kuruhusu unajisi ukaingia kwenye taifa. Hawezi kuruhusu unajisi ukaingia katika kanisa. Hawezi kuruhusu. Sasa Yesu ameweka wazi kabisa kwamba wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, na malango ya kuzimu hayataliweza. Yaani uchawi hautamuweza Petro. Kwa sababu gani? Kuna kanisa. Kanisa liko wapi? Kwenye mwamba. Mwamba ni nini? Ni uadilifu na haki. Kwa mtu yeyote ambaye ni mwadilifu, uchawi hauwezi ukampata kabisa kabisa. Ukiwa na viongozi waadilifu kwenye kanisa, hawawezi kupatikana na uchawi. Uchawi hauwezi kuwadhuru kabisa. Yaani njia pekee ya kuzuia uchawi kwenye taifa, njia pekee ya kuzuia uchawi katika kanisa, kwenye familia ni kujenga maadili. Ndio njia pekee ya kuzuia uchawi. Amesema Yesu hivi, wekeni maisha yenu katika mwamba. Anasema mtu anayesikia maneno yangu na kuyatii atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake katika mwamba. Taasisi yako ukijenga kimaadili hairogeki. Yaani hairogeki kabisa kabisa. Yaani hapawezi kuingia unajisi kwenye hiyo kampuni, hapawezi kabisa kabisa, hapaingii. Uharibifu hawezi, yani hawezi kuingia, hawezi. Ndio maana ibilisi ambacho anakifanya kikubwa cha kwanza ni kuharibu maadili. Anajua hivi, nikiharibu maadili nimeshika nchi. Nikiharibu maadili familia hii nimeishika. Nikiharibu maadili kanisa nimelishika. Nikiharibu maadili ya mtaa, mtaa nimeushika. Yaani shetani hahangaiki na chochote ambacho anahangaika nacho ni kwenye eneo la maadili. Kwa sababu gani? Anajua kabisa nikivunja hii kitu nimekamata, nimemiliki. Nenda jenga maadili. Hata kama una madhaifu yako, hakikisha pia hayo madhaifu yasikutoe kwenye maadili. Kuna watu tunaongea hapa wana dhambi zao za siri. Kitu ambacho ibilisi atakuja afanye ni kuibua hiyo dhambi ikae wazi. Hiyo dhambi inapokuwa wazi, usiikatae. Tena kabisa ikubali, alafu ikemee. Sema ni kweli.
Ni kweli nimefanya hichi kitu, lakini jambo hili ni baya. Mimi napambana kutoka hapa, au mimi nalipinga hili jambo. Ni ibilisi amenishika, lakini hata niweza. Paulo mwenyewe alikiri kwamba shetani ndio amenizuia nisije, shetani ndio amenizuia nisije kwenu. Yaani uchawi ndio umemzuia asiende. Kasema kabisa njia mojawapo ya kudhibiti uchawi ni kuusema huo uchawi. Kuna mtu kabisa ana dhambi yake ya siri. Kuna baadhi ya watumishi wa Mungu kabisa ni mtumishi wa Mungu mzuri, lakini ana uasherati. Siku akikushika, kubali. Kubali, sema ni kweli kabisa mimi ni mwasherati, lakini uasherati ni mbaya, na huo uasherati usiende kwa watoto, usiingie kwenye kanisa, na kila mtu azuie. Na hata mimi mwenyewe nazuia. Unasema hapo umeua. Lakini ukianza kudefend, ukianza kuufunika, huo unaishi. Huo kabisa unaishi. Hata kama wewe unapiga bia zako, sema bia ni mbaya. Wanangu bia msinywe. Wanangu msinywe pombe. Pombe ni mbaya, inaharibu figo, inaharibu figo, inaleta sukari, inaharibu maini. Unasema, unaambia watoto, wanangu sikieni, baba yenu kweli nakunywa, lakini nyinyi msinywe. Tena hata ukiwakuta tia makofi, hakuna kunywa. Nakwambia hivi, ulevi hauwezi kukaa kwenye familia yako. Kwa sababu gani? Ni uchawi ule. Ukianza kuufunika, kuurembaremba, unaishi. Maana lengo la Ibilisi ni kuua wana wa Mungu. Lengo la Mungu ni kuachilia uhai kwa watu wa Mungu, kuachilia uzima na baraka kwa watu wa Mungu. Lengo la Ibilisi ni kuua. Lazima atafute eneo la kukuua. Sasa wewe ni kufunga hayo maeneo yote. Sasa unafungaje maadili yako wapi? Kwenye kanisa. Kwenye kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kuepusha mikosi, mabalabala haya, manuksi, jenga maadili. Jenga maadili, jenga maadili. Baba unavuta sigara, usiogope, sema tu kweli, wanangu sikieni. Baba yenu mimi nishafeli. Nishafeli, ila nyie msivute. Msivute nyinyi. Mimi kweli mimi nimefeli, ila nyie msifanye. Ni kweli baba yenu mimi na wake watano na wake sita, ni kweli hii ni kosa, nyie msifanye. Kabisa unasema. Yaani unazuia, unazuia, unazuia. Sasa wanangu, hii sio dhambi, nyinyi mtaendelea tu. Kama juzi namsikia mzee wa upako anasema kwamba pombe sio, maandiko mengi yanaruhusu pombe, machache yanazuia pombe. Wakati ukiangalia katika kiuhalisia mengi ndio yanazuia, machache ndio yanaruhusu, tena kwa fakta za kiugonjwa, kwa mtu ambaye ni mgonjwa basi anaongea. Kwa hiyo sasa utaona na mwenyewe pia sema kwamba mimi nimeacha ili tu nisiwakwaze watu. Umeona? Ikatae kabisa. Okay. Basi hata tukiamua hivi, Biblia hii tuifunge. Tusifunge maandiko. Basi tuangalie ukinywa huko ndani inafanya nini? Angalia huko ndani inaua nini? Inaua maini, inaua damu, inaua figo, inajenga sukari. Leo hii angalia nchi yetu hii, wagonjwa wa sukari wako wengi sana. Kwa sababu gani? Mabia haya. Mtu anapiga bia 10 mwenyewe kwa siku moja. Bia 10 mwenyewe kwa siku moja. Yaani mtu anapiga lita 10 mwenyewe kwa siku moja. Kwa siku moja. Hebu fikiria. Okay. Wastani mtu mdogo, fanya tu hivi. Huyu mtu awe anakunywa lese bia, mfano tu bia moja kila siku. Huu ni mfano. Kila siku anakunywa bia moja ile ya lita moja. Akanywa kwa mwaka mzima. Maana yake huyo mtu sasa amekunywa pipa moja na nusu kwa mwaka mzima. Pipa hili moja kwa mwaka mzima. Haya, amekunywa miaka 5. Pipa 5 za bia miaka 5. Haya, huyu amekunywa miaka 10, pipa 10. Hebu fikiria. Alafu niambie huu mwili wako kabisa ukae sawa sawa. Kabisa. Haiwezekani. Utaona mbeleni baadaye, subiria. Sasa hivi si kijana. Una miaka 30. Ngoja ufikishe miaka 60 ndio utaona madhara yake, utayaona. Ngoja ufikishe miaka 58, 56 utaanza kuona tu vinaanza, utaona tu mwenyewe. Sasa hivi si kijana.
Bado kidogo mwili wako uko strong, kwa hiyo hamna shida. Una miaka 30, 35, 38, si bado, subiria. Endelea. Sasa kama mtu kwa mwaka anakunywa pipa moja na nusu, haya anakunywa bia mbili mbili kila siku, pipa tatu kwa mwaka, mwili mmoja tu. Kwa hiyo vitu vingine, sasa vitu vingine wewe mwenyewe tufikiria tu, fikiria tu, fikiria tu. Angalia wale hata hawa wavuta bangi hao wote, angalia tu. Mimi sijawahi kuona mvuta bangi mwenye miaka 90. Hayupo. Wanakufa hapa na miaka tu 50, miaka 60, wamekufa wote, hawapo tena. Nenda angalia wote makansa ya nini pafu hizi. Kwa lazima ukemee. Hata kama ndio wewe tayari wewe umekuwa teja. Kemea. Sawa, kemea. Wanangu sikia, ni mimi nimeshindwa. Au mimi hapa nilipo napambana kuacha, lakini wanangu msiguse hivi vitu. Unakemea, kemea maovu, kemea maasi, kemea uwe. Ndio maana uchawi unaondolewa kwa maadili. Lakini hayo maadili yasipotendwa kwa maneno, kwa makemeo, ni sifuri. Ndio maana hata nchi yetu hii tunahitaji mtu ambaye atasimama kwenye utaratibu wa nchi kwa kukemea. Sio mtu anakuja tena anakemea lakini yeye tena anapindua. Huyu mtu anakuja eti anakemea kwenye uchaguzi anaiba tena kura. Sasa mambo gani haya? Mambo gani? Mimi kweli hii nchi inatakiwa tupate watu waadilifu. Mbona wewe unakemea huku alafu kwenye uchaguzi unaiba? Unaiba huku. Sasa mambo gani haya? Lazima upate mtu ambaye amekaa kwenye maadili, sheria za nchi ambazo tumeweka wenyewe, yeye mwenyewe ndio kinara wa kuzisimamia hizo sheria. Sio tu kwa mambo yake mwenyewe. Simamia kwenye maadili alafu kemea kwa kupitia maadili yale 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 yale. Mimi kuna watu mpaka kesho kutwa naambia Mungu, hawa watu, huyu mtu, hawa watu wasishike nafasi za uongozi katika hii nchi. Kwa sababu gani? Ndani yao kuna uchawi upo, wamerogwa na hawajijui kama hawa watu wamerogwa, hawajijui kuna uchawi upo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo jamii inauzwa kichawi, taifa inauzwa kichawi, familia inauzwa kichawi. Ndio maana taifa lenye ukahaba, taifa lenye uasherati, taifa lenye, yani ukitaka kujua mahali kuna uchawi, angalia uasherati kuwa mwingi. Angalia ukahaba. Ukiona mahali watu wanajiuza, ujue hapo kuna uchawi. Ukiona mahali kuna ukahaba, kuna uzinzi, kuna uasherati, ujue kuna uchawi. Sababu saini ya uchawi ni nini? Anasema hapo kwenye hii Nahumu, anasema hivi kwamba yule bibi wa mambo ya uchawi auzaye mataifa kwa ukahaba wake na jamaa zake. Kwa mahali penye ukahaba ni saini ya uchawi. Ukiona kwenye mtaa kuna ukahaba ni saini ya kichawi. Kuna uasherati ni saini. Ukiona baba anakuwa mwasherati, amerogwa, mchawi, yaani tayari ndani yake kuna uchawi. Barikiwe sana. Uwe na siku njema, uwe na wiki njema. Tukutane katika somo la pili, eneo la pili ambalo nafundisha tena, nafikiri kati ya kesho au wiki ijayo nitalifundisha vizuri na Mungu atakuinua. Amen.